Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Sasa moja kati ya kauli ambayo imeonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwa kiasi kikubwa, lakini ni baada ya mchezo wa NBC Premier League ambao ulikuwa unachezwa au unafanyika katika uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, mchezo ambao uliwakutanisha mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Matukio kadha wa kadha ambao yamekuwepo ndani ya pichi au ndani ya uwanja, lakini nje ya uwanja watu wamekuwa wanazungumza kwa kiasi kikubwa, watu wanatoa maoni kwa kiasi kikubwa, wachambuzi wa habari za michezo tulikuwa tunazungumza kwa kiasi kikubwa, lakini pia wadau wa soka wamekuwa wanazungumza kwa kiasi kikubwa kulingana na ule urafiki maybe ambao watu wengi wanaamini kwamba Singida Black Stars na Dar es Salaam Young Africans wamekuwa na urafiki wa karibu, kwa sababu kuna wachezaji ambao wamekuwa wanatoka Singida Black Stars wanaenda Dar es Salaam Young Africans, lakini kuna wachezaji ambao wamekuwa wanatoka timu ya Dar es Salaam Young Africans wanaenda Singida Black Stars. Ikiwezekana makochi ni moja kati ya sababu ambayo imeonekana kuzungumzwa na watu wengi kwa kiasi kikubwa, hasa watu wa habari za kimichezo. Sasa moja kati ya kauli ambayo imeonekana kuzua gumzo kwa kiasi kikubwa ni kuhusiana na lile andiko ambalo ameliandika mbunge wa Singida Magharibi, na sio mwingine ni Elibariki Emmanuel Kingu, wengi wakimfahamu kama Eli Kingu. Ameweza kuandika jambo zito ambalo watu wengi limeweza kuwashtua kulingana na lile andiko ambalo ameliandika. Sasa nikimnukuu kwa kile kitu ambacho amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kile ambacho amekiandika nikinukuu, anasema: watanielewa wenye akili peke yao. Soka la Tanzania si miaka mingi mtaniambia litakwenda kuanguka anguko kubwa sana. Kuna upumbavu mwingi sana unaendelea kwenye ligi hadi unajiuliza hivi tumekosa hata aibu kama nidhamu haipo. Unashangaa makocha wanatoa kauli za kipuuzi kabisa katikati ya mashindano ya ligi. Unashangaa timu zinachukuliana makocha na kuona wazi kabisa kuna elementi zote za kupanga matokeo. Unashangaa timu inaingiza uwanjani timu B makusudi ili timu fulani ishinde. Huu upumbavu sisi watu wenye akili zetu unatukera mbaya zaidi. Bodi ya ligi imelala, TFF wamelala, na kwa kuwa wote mmeshikwa ganzi, mimi mtoto wa Mwalimu Kingu, Bwana aendelee kumpa pumziko hadi ajapo tena. Na waambieni, andikeni hapa chini, ubora wa ligi hii utaporomoka kwa kasi miaka 4 ijayo. Kwa nchi changa ambazo mpira wake bado haujakuwa, unaruhusuje mtu mmoja anafadhili hata kama sio full ugadhili timu 8 kwa mazingira ya Tanzania? Kila siku matokeo yatapangwa tu. Mnashapaz shingo, mnafananisha na akina Nike Emirates. Huwezi mkuta CEO wa Emirates au Nike anapanda basi kwenda kuangalia Pamba anacheza na refa gani, anachezesha kuweni na kiburi. Lakini haya anapokosa nidhamu kwenye mambo haya, ni wazi tuna hujumu nchi na vipaji vya watoto wa taifa hili. Kwa kuwa wamejaa viburi, watasema haka ka mbunge kachochezi. Kuna timu zinaumia sana, ila ukiangalia zinajituma sana sana. Ni mara 10 timu zote za ligi kuu ambazo hazina wafadhili zipewe ruzuku maalum kama malazi, usafiri na mishahara kwa wachezaji. Ligi haina mvuto kabisa sasa hivi, ameandika hayo mbunge wa Singida Magharibi Eli Kingu. Hicho ndicho alichokiandika mtazamaji wa Uhondo TV juu ya upangaji wa matokeo kwenye ligi kuu ambao tunasema NBC Premier League, kwa sababu Ni moja kati ya stori ambayo imeonekana kuwa viral kwa kiasi kikubwa, lakini watu wengi wamejaribu kuigusia na kuizungumzia kwa kiasi kikubwa. Wanamichezo tumejaribu kuizungumza kwa kiasi kikubwa juu ya upangaji wa matokeo, namna ambavyo umekuwepo kwenye ligi, lakini amegusia kidogo kuhusiana na bodi ya ligi, namna ambavyo wamelala kwa kiasi kikubwa. Kuna matukio mengi ambayo yanatendeka kwenye ligi yetu NBC Premier League, na sio kwa maybe kwa waamuzi, kwa sababu waamuzi ndio wamechukua taswira kubwa ambao walikuwa wanazungumza kwa kiasi hicho, lakini pia limefikia mpaka kwenye upangaji wa matokeo kwenye timu hizi ambao tumesema zinashiriki kwenye ligi kuu, I mean NBC Premier League. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni moja kati ya matatizo ambayo yameendelea kuwepo kwa kiasi kikubwa kwenye ligi, lakini nafikiri moja kati ya sababu ambayo au fact ambayo inaweza ikatumika kuweza kulimit haya matatizo yasiendelee ni kuweza TFF kushirikiana na bodi ya ligi kuja na sheria kubwa au sheria kali, kama ikitokea timu yoyote ambayo inahusika kwenye upangaji wa matokeo kama haya, basi iweze kupigwa bani kwa kiasi kikubwa au iweze kupigwa fine, kwa sababu tunaona ni matukio ambayo barani Ulaya au duniani wamekuwa wanakataza matukio kama haya ya upangaji wa matokeo, kwa sababu ni sheria ambao wameziweka. Ukienda pale EPL, maybe English Premier League, ligi ya Uingereza, moja kati ya sababu ambayo wamekuwa nayo, ukikutwa unahusika kwenye michuano kama hii ya upangaji wa matokeo au maybe kwenye scenario kama za mbet, mambo ya kubeti kama mchezaji au kiongozi fulani wa timu husika, au kwenye mambo ya matumizi ya madawa maybe kuongeza au kusimua misuli, wanaweza wakakupiga bani kwa kiasi kikubwa na wanaweza wakakuondoshea pointi ambazo maybe umehusika kwenye mchezo husika. Kwa hiyo nafikiri bodi ya ligi TFF bado wana kitu cha kuweza kutoa kama sheria kwa kiasi kubwa au kutengeneza kanuni ambayo inaweza ikasaidia kwa hizi klabu ambao zinahusika kwenye upangaji wa matokeo, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikaiporomosha ligi kuitoa kwenye zile ligi ambao tunaona kwamba ni ligi bora barani Afrika, kwa sababu NBC Premier League ni moja kati ya ligi ambayo ipo kwenye ligi 10 bora barani Afrika, lakini matukio kama haya yakiendelea inaweza ikawa kama ushawishi wa CAF kuweza kuiondoa kwenye zile ligi ambao ni zina ubora barani Afrika. Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho nakushauri endelea kusubscribe, lakini usisahau kushare, kulike na kucomment. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa Uhondo TV.